Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Pambano la round 6 uzani wa featherweight kilo 57 kati ya Hamadi Furahisha red corner kutoka Yombo Dovya dhidi ya Maganga Kulwa blue corner kutoka Firestone Boxing Club. Mshindi kwa majaji wote watatu kwenye pambano hili la round 6 ni kutoka red corner Hamadi Furahisha.
Kwa sababu ilikuwa sio game yangu na ndio maana nimecheza hivi. Lakini light kama ningetrain kwa ajili ya Furahisha leo shughuli angeipata. Jasho lingemtoka la meno. Angesaga meno siku ya leo. Ila nitazidi kuongea kwa promoter Mheshimiwa Semenyo, namuomba Hamadi Furahisha, nataka nimpige game ya Morogoro. Nataka nimpige Hamadi Furahisha game ya Morogoro anijue mimi nani. Mimi ndo champion wa kitaa of Mbagala Zakhem. Nahitaji nimpate Furahisha. Sina mengi ya kuongea. Nakushukuruni sana wapenzi watazamaji, wapenzi waangaliaji wa masumbwi. Kwa siku ya leo sina mengi ya kuongea, ila nakusisitizeni tu, naombeni nipate nafasi ya kwenda kumpiga Hamadi Furahisha Morogoro.
Asante sana. Bila shaka mmemsikia anasema anataka apate nafasi ya kwenda kumpiga Furahisha Morogoro. Furahisha, sogea hapa. Umemsikia Maganga Kulwa mara na hamna wewe. Unasemaje?
Bwana, habari zenu. Mimi bwana sijuaji kuongea. Mkulima achagui jembe. Kama meneja atatokea, hata kimeneja si safa tu tunapigana, ila mimi napenda kuwashukuru wale ndugu zangu wote walionisapoti wa Yombo Dovya. Bwana, piga kelele Yombo Dovya. Bwana, bila kumsahau Brother Suma. Support yake kubwa sana jimu katika jimu yetu ya Yombo Dovya. Mimi namkubali sana brother wangu, partner wangu, yani mimi ndo namuiga yeye kwa kila kitu. Jamani, sina mengi sana.
Asante sana Suma Gari ya Tano. Vipaji hivi umeviona. Maganga Kulwa, Hamadi Furahisha, unasemaje?
Habari ya size jamani. Yaani kwamba kwa Temeke nataka niseme msemo mmoja. Wilaya nyingine zinapigana, Temeke kuna vipaji. Yaani ukiangalia watu wote waliocheza hapa leo, hata waliocheza Davis Corner, unaona kabisa mtu anacheza ana kitu ndani yake, kwamba ndo anaanza lakini mchezaji mzuri. Kwa hiyo tuendelee hivyo watu wa Temeke, itafika time kwamba ngumi utazishikilia huku tena kwa mara nyingine tena, kwa sababu hata Wakongwe kina Braza Rashidi maneno na Wakongwe wote wa mwanzo kwamba walikuwa wana kipaji na vipaji vyote vipo Temeke. Kwa hiyo niwaunge mkono na tuko pamoja. Kazeni, fanyeni mazoezi. Atakayefike siku kwamba Temeke isimame tena tuwe juu.
Naomba nije nirejee kwa Peter Tosh. Hongera kwa mchezo na utueleze ugumu ulikuwa wapi kwenye fight yako ya round 4.
Asante sana. Kwa jina naitwa Peter Tosh. Mpinzani wangu alikuwa ni mzuri, siwezi nikambeza, ni mzuri, amenipa changamoto, lakini nashukuru kwa Mungu tu, nguvu za Mwenyezi Mungu nimeshinda. Asante, sina mengi ya kusema, nitaongea nitakuwa muongo, hayo tu machache. Nashukuru sana.
Kwenye pambano la tarehe 13 mpo Afrika, wadau walishuhudia kipaji chako. Hii leo wanashuhudia tena kutoka Dar Live. Mapambano haya mawili ambayo umeyacheza kwa wekeze mbili yanakufundisha nini katika mchezo wa masumbwi?
Kwanza yananipa experience kubwa kwa sababu yananipa uzoefu, hata kesho nikapata utangulizi, labda ni mechi kubwa na mimi niwe mtangulizi, nitakuwa siogopi tena ring, nitakuwa mzoefu kama hivi, vibe kama lote, mashabiki kama wote, siogopi kelele. Na maana siku zote kinachomtoa mtu kwa underground mchezoni ni zile kelele, mpinzani wake jinsi alivyokuwa mzuri hivyo.
Na huyu mimi ni mara ya pili nampiga. Nishampiga kule Kivule na hapa nakuja tena kudhihirisha kwamba haniwezi yani. Alafu jana alikuwa anaongea sana maneno ya kanga.
Sijui nini. Yaani haya ni maneno ya kanga, afu mashabiki niliwaambia huyu anaongea maneno ya kanga na leo nimekuja kumuonyesha maneno yake ya kanga aliyokuwa anaongea.
Yaani kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu na nishukuru shabiki zangu pamoja na kocha yangu na makocha zangu tuseme na washabiki wangu kama unavyowaona. Ila tuseme umemuona huyu, mimi namuona kama mdogo wangu. Alafu nimependa amalize. Na siwezi nikomba radhi kwa kocha wangu kutokana na mchezo, afu nimuona kama ndugu yangu. Kwa sababu mazoezi ndugu yangu namkuta. Sasa nikisema kama hivi tukamiane hapa na kwa kweli.
Kwa hiyo ulikuwa tayari kumaliza raundi ya kwanza na ya pili?
Nilikuwa niko tayari sema nakwambia ndugu yangu wewe tucheze na tuoneshe washabiki mchezo.
Nachoweza kusema kwamba kwanza kabla ya yote ningependa kuwashukuru makocha wangu kwa jinsi walivyoniandaa. Sababu kutoka nimerudi kwenye ngumi sina siku 20, sina siku hata 20. Na naweza kumshukuru Bwana Bucha kwa sababu ni mtu alinipa hamasa mimi kurudi kwenye ngumi kwa sababu napenda sana mchezo wake. So toka nimerudi kwenye ngumi nina siku 20 sijafikisha, nimecheza mechi ya kwanza nimeshinda, nimecheza mechi ya pili Mungu amsaidia nimeshinda. Kwa shukrani za kwanza napenda kuwashukuru sana makocha wangu kuniandaa vizuri. Na mimi nizidi ninavyorudi kwenye ngumi nitazidi kuwa vizuri zaidi. Naweza kuongelea kwa nini raundi ya kwanza nizidiwa. Mpinzani wangu kanizidi kilo. Nilikuwa kucheza naye pamoja kuzidi kilo. Alinipiga ngumi ya kwanza, nilipoingia raundi ya kwanza kanipiga ngumi kali. Nikasikia ni ngumi ni kali, nikamwona nifunge gari, nivumilie, nimpunguze kwanza, apunguze upepo, lakini hana panja kunikalisha. Wanaonijua na nifahamu, hana panja kunikalisha. Hata turudie kesho, turudie kesho kutwa, nguvu kunikalisha hana. Ila ni kutokana na kujiandaa, sijiandaa kwa muda mrefu, lakini nimerudi na mimi naahidi mashabiki zangu mchezo mzuri, nitakuwa vizuri. Na kitu kingine napenda sana kumshukuru Bwana Bucha kwa sababu napenda sana mchezo wake na ninahitaji kucheza kama yeye, na ndio maana nimeanza kumgeza wakati navaa kitenge kwa sababu nilimwona yeye kwenye mechi zake anavaa kitenge. So nampenda sana, nahitaji sana na nadhani hilo anani-inspire kwamba mimi kufanya kitu kama hiyo.
Kwa hiyo nimewaambia jamani, kuna fight kubwa tatu zitasapoti. Sawa jamani? Na pambano la mwisho kati ya Hamadi Furahisha na Maganga Kulwa, mshindi atapata nafasi ya kucheza katika pambano linalofanyika Morogoro tarehe 26 mwezi wa 3, ambapo main card atakuwa Twaha Kiduku na Alex Kabangu.
Kona blue. Refa wa pambano hili alikuwa ni Modest Rashid, judge namba 1 alikuwa ni Teresia Kapinga, judge namba 2 Hussein Pazi, lakini judge namba 3 alikuwa ni Ali Bakari Champion. Na mshindi kwa pambano hili the Superman kilo 76, mshindi kwa majaji 2-1 ni kutoka Blue Corner Kennedy Ayo Samuel, Champion wa Kitaa.
Kutoka nimemaliza mechi ya Kidunda, huwezi kuamini fight nimefanya mazoezi wiki moja na siku 3 ndani ya mwaka mmoja na nusu, lakini nimecheza ngumi. Pia kumpongeza mpinzani wangu alikuwa ni mzuri. Sema niombe promoter Simii na kuomba kwa heshima na taazima. Naomba kwenye finali nirudiane na bwana. Mimi niko tayari kucheza hata gurusi nipe hata 100. Nirudiane naye tu na kuomba please, niko chini ya miguu yako.
Ombi limepita.
Asante sana, hombi limepita. Kennedy Ayo, sogea hapa tuzungumze vizuri. Kocha anakujenga hapo. Utueleze pambano hili, ushindi umeupokeaje?
Kwanza kabisa niwashukuru makocha wangu na uongozi mzima wa jimu kutoka Keko G2K akiongozwa na Shirafu pamoja na jimu ya Feli Sayuni na viongozi wote na mabondia wote ambao nilikuwa nafanya nao mazoezi kutoka jimu ya Kumbilo. Niwashukuru sana. Lakini pia vile niseme na mpinzani wangu hakuwa mbaya, ni mzuri. Kwanza ni bondia mkubwa, ana rekodi nzuri. Ukizingatia mimi ndi pambano langu la kwanza, sijawahi kupanda ulingoni, ndio mara yangu ya kwanza napanda. Lakini kutokana na kwamba nilikuwa nimejiandaa, nifanye mazoezi kila siku, kisha nikamini ipo siku moja nitapanda, nitafanya kitu kikubwa.
Mabibi na mabwana, usiku wa leo pambano la round 4, pambano la uzani wa fly kilo 51 kati ya bondia Bakari Kitogo red corner dhidi ya Omar Salum blue corner. Referee wa pambano Alikuwa ni Hussein Pazi, lakini jaji namba 1 alikuwa ni Modest Rashid, jaji namba 2 alikuwa ni Teresia Kapinga, lakini jaji namba 3 alikuwa ni Ali Bakari Champion. Mshindi kwa majaji wote watatu ni kutoka Blue Corner, Omari Salum, Champion wa Kitaa 2022. Yes, yeah. Subiri kwanza tuzungumze. Omari Salum, pambano limeonekana kuwa zito, kuwa tough. Pengine shida ilikuwa wapi?
Asanteni sana mashabiki na viongozi wa boxing na wachezaji wote. Mimi nadhani ubishi hakuna. Nilimpiga tarehe 13 Davis Corner, lakini uongozi wake yeye mwenyewe alibisha kwamba mimi sikumpiga kwa sababu nilimchezea staili ya madharau. Kwa ndio maana akaja kushtaki kwenye uongozi. Leo nimeamua nichape kazi safi, nimeonyesha kwamba watu basi tunaiweza. Asante.
Kwenye pambano la Mpo Afrika Tandika umeonyesha mchezo tofauti na leo umeonyesha mchezo tofauti. Pengine kuelekea fainali tarehe 27 tutarajie maajabu ya kiasi gani?
Kwa mashabiki wa boxing wangu wote, mimi natarajia mchezo mzuri kutoka kwa kocha wangu jinsi atakavyotrain finali, kwa sababu kanipangia kitu kizuri sana na mtu asimalize zaidi ya hizi nilizoonyesha. Hii ni fair play kwa sababu ni mwanangu, ila finali mtu anakufa uwanjani kwa sababu kuna mchezo mgumu. Omar Mativo kwa sumu ya nyoka, jiandaeni na mazuri zaidi kutoka kwa kocha Babu.
Asante sana, kila laheri sumu ya nyoka, ukawakilisha vyema kwenye bendera ya masumbwi. Bibi na mabwana, usiku wa leo
Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store. Kisha jisajili kwa kuweka jina na namba ya simu na uhakiki usajili wako. Tayari kwa kuenjoy burudani ya video na habari, ratiba na matokeo ya mapambano mbalimbali ya ngumi.